Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ndani ya saa chache zijazo, Rais Trump wa Marekani anatarajiwa kuanza ziara yake ya kwanza ya nchi za kigeni tangu aliposhika hatamu. Mwili wa mwanasiasa Thomas Minito ambaye alihusishwa na ghasia za eneo la Rift Valley umekutwa ukielea mtoni kusini mwa mji wa Nairobi. Raha ya kula mwe wengi na mwanga tele au vipi? Sasa mgahawa mmoja hapa London umeamua kuja na mbwembwe za kula giza totoro.
Na katika michezo usiku huu, joto lazidi kupanda kwa mashabiki wa Serengeti Boys kufuzu nusu fainali nchini Gabon. Licha ya kupumzishwa kwa nyota Isa Makamba anayeaminiwa kuwa na jeraha, vijana hao bado wako roho juu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zohra Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump anaondoka nchini kwake Marekani ndani ya saa chache zijazo kuanza ziara yake ya kwanza ya nchi za kigeni tangu aliposhika hatamu. Ni ziara itakayochukua siku 8 katika mataifa manne na kwanza kabisa atafikia nchini Saudi Arabia. Ni ziara inayolenga kuweka mwanzo mpya katika uhusiano baina ya Marekani na nchi za Kiislamu. Inakuja wakati ambapo Rais Trump anasakamwa na uchunguzi wa madai ya kuwepo ushirikiano usiofaa baina ya kundi lake la kampeni na Urusi wakati wa uchaguzi mkuu, jambo ambalo linaweza kutoa maanani ziara hiyo ya Mashariki ya Kati. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Watu wa Saudi Arabia wanafurahia hatua ya Rais Trump ya kuchagua mji mkuu Riyadh kuwa kituo chake cha kwanza kwenye ziara yake ya kwanza kabisa ya kigeni. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia ameambia BBC ziara hiyo ina umuhimu mkubwa na amedai ni mabadiliko makubwa ya kidiplomasia.
This visit will change the discourse and the dialogue between the Islamic world and the West in general, and the US in particular.
Ziara hii itabadilisha mtazamo na mashauriano kati ya mataifa ya Kiislamu na nchi za Magharibi kwa jumla, na hususan Marekani.
It will isolate the extremists, whether they be in Iran or ISIS or Al-Qaeda, who say that the West is our enemy.
Itawatenga watu wenye misimamo mikali kidini, wawe wako Iran, kundi la ISIS au la Al-Qaida, wanaosema nchi za Magharibi ni maadui zetu.
It will also
Pia itawanyamazisha wale katika nchi za Magharibi wanaosema Uislamu ni adui yao.
push back against those in the West who say Islam is our enemy. So this is a truly historic occasion.
Kwa hivyo hii ni ziara ya kihistoria.
Bwana Trump haendi Saudi Arabia kukutana na viongozi wa nchi hiyo tu, kutakuwa na makaribisho makubwa kuliko wakati mwingine wowote. Anatazamiwa kukutana na viongozi wote wa Ghuba ya Kiarabu na Saudi Arabia imealika wanachama wote wa nchi za Kiarabu na Kiislamu. Kwa kuwapokea viongozi kutoka nchi zote za Kiislamu pamoja na kiongozi wa nchi yenye uwezo mkubwa zaidi duniani, Saudi Arabia inategemea kusisitiza jukumu lake muhimu katika kanda hiyo. Tangu wakati Rais Trump aliposhika hatamu, Saudi Arabia imekuwa miongoni mwa nchi ambazo zinamuunga mkono. Nchi hiyo imechukulia kama mzaha tamko la Bwana Trump la kuwapiga marufuku Waislamu kutokwenda Marekani na kusema Trump ni kiongozi ambaye wanaweza kufanya biashara naye. Kuna ushirikiano wa kijeshi, kisiasa na kiuchumi na pia katika vita dhidi ya ugaidi na vilevile dhidi ya kile wanachokiona kuwa tabia ya Iran ya kuvuruga uthabiti kote katika Mashariki ya Kati. Saudi Arabia imepokea vyema mwelekeo wa Rais Trump wa kupinga kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya serikali ya Iran, tofauti na mtangulizi wake Barack Obama aliyependelea maridhiano zaidi. Kuna wasiwasi huenda mabishano nchini Marekani kuhusu Bwana Trump na Urusi yakachukua nafasi kubwa kuliko ziara hii, lakini kuwasili kwake ni mwanzo wa mwisho wa uhusiano mbaya uliokuwepo baina ya Marekani na Saudi Arabia wakati wa uongozi wa Rais Barack Obama. Peter Musembi, BBC.
Na sasa tuungane na mchambuzi wetu Mohamed Isa kwa njia ya webcam akiwa mjini Morogoro nchini Tanzania. Karibu sana Mohamed. Kwanza kabisa, ziara hii kubwa unadhani inaweza ikavivirisha yale mawazo kwamba Rais Trump anachunguzwa?
Uchunguzi unaofanyika dhidi ya tuhuma zake na Urusi na mengineyo yaliyoko ndani ya nchi yake, lakini kwake yeye ni faraja kiasi fulani kwamba anaondoka katika mazingira ambayo ameandamwa na tuhuma kama hizo, na hili ni jambo ambalo linafanyika na viongozi wa nchi mbalimbali, sio Marekani tu. Inapokuwa kuna tatizo la ndani, basi anatafuta atoke nje ili angalau kupisha kidogo hali ya hewa iweze kupoa.
Wakati wa kampeni juzi tu hapo kabla ya uchaguzi mkuu alitishia kuwapiga marufuku Waislamu kutokwenda Marekani, lakini sasa tunaona anapewa makaribisho makubwa kwa nchi za Kiislamu hapo Saudi Arabia. Hii imekaa vipi?
Kisiasa kwa kweli, lugha ya kwenye kampeni na lugha ambayo mtu au matendo atakayofanya baada ya kuchaguliwa huwa ni vitu viwili tofauti, na hili ni jambo ambalo lilitegemewa kwa Donald Trump. Kupokelewa kwake kwa hali ya juu namna hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba mataifa haya ya Mashariki ya Kati yamekuwa na mtazamo wa matumaini kwa Donald Trump kuliko ilivyokuwa wakati wa Barack Obama. Kwa mfano, kuna mambo ambayo wanaona kwamba utawala huu wa Donald Trump utakuwa kama vile unakaa upande wa nchi za Kiarabu dhidi ya Iran mathalan, dhidi ya Syria pia, na hata katika kile kinachoitwa vita dhidi ya ugaidi inaonekana Donald Trump kama vile ana azma ya nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa wakati wa Obama. Kwa hivyo yale aliyoyasema ya kwamba Waislamu ni watu wabaya, watu ambao hawataruhusiwa kuingia Marekani, inaonekana sasa ni kama vile yani yameonekana yana uzito mdogo ukizingatia na hayo ambayo wanaona itakuwa ni faida kwa ziara ya Donald Trump nchini Saudi Arabia.
Kwa kifupi tu, nadhani nchi za Kiarabu zitakuwa na msimamo mmoja kuhusu swala la Iran kuwekewa vikwazo kama anavyolipigia chapuo mwenyewe Rais Trump.
Hakika, kwa sababu nchi za Kiarabu zililalamika sana pale utawala wa Rais Obama na lile kundi lililoitwa la P5+1 au 5 jumlisha 1 mpaka kufikia makubaliano na Iran, ikasababisha kwamba Iran ikakuwa katika hali ya kuuza tena mafuta yake nje, kujijenga upya, mpaka ndicho kitu kilichoipa nguvu Iran kuweza kuingia kwenye vita kule Yemen na kusaidia waasi wale Wahuthi. Kwa hivyo mataifa ya Kiarabu, lolote atakalochukuliwa la kuonekana dhidi ya Iran yatakuwa pamoja kuunga mkono, labda mataifa machache tu ambayo yana uhusiano wa karibu na Iran kama Syria yenyewe na pengine hata Iraq inaweza isiunge mkono kutokana na kuwa karibu na Iran.
Shukran sana. Huyo ni Mohamed Isa, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waendesha mashtaka nchini Sweden wamesema wanaacha uchunguzi wao dhidi ya mwanzilishi wa WikiLeaks Julian Assange kuhusu ubakaji, ikiwa ni miaka 7 tangu kutolewa amri ya kukamatwa kwake. Bwana Assange amejihifadhi katika ubalozi wa Ecuador mjini London tangu mwaka 2012 kwa kuhofia kwamba Sweden itamsafirisha na kumpeleka Marekani kutokana na kuchapisha taarifa za siri za wanabalozi wa Marekani. Bwana Assange hakuwahi kushtakiwa na amesema madai ya ubakaji yamechochewa kwa sababu za kisiasa. Kumekuwa na tukio jingine la wafungwa kutoroka jela katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni siku mbili tu baada ya wafungwa 3,000 kutoroka katika gereza kuu nchini humo. Kwenye tukio hili la sasa, kiasi cha wafungwa 60 wamekimbia kutoka jela ya Kasangulu ambalo liko kama kilomita 40 kutoka mjini Kinshasa. Upigaji kura katika uchaguzi wa urais nchini Iran umeongezwa muda kwa saa 4 zaidi. Televisheni ya taifa imesema hiyo inatokana na kile ilichokitaja kuwa wapigaji kura wamekuwa wakijitokeza kwa wingi. Kumekuwa na milolongo mirefu kutwa leo katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Rais aliye madarakani Hassan Rouhani mwenye msimamo wa wastani anakabiliwa na mpinzani wake mwenye msimamo mkali wa kihafidhina Ibrahim Raisi, ambaye pia ni mtu wa karibu na kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Khamenei. Polisi nchini Kenya wanasema wameupata mwili wa mwanasiasa anayehusishwa na vurugu katika eneo la Bonde la Ufa. Mwili wa Thomas Minito ulipatikana ukielea mtoni kusini mwa jiji la Nairobi, huku akionekana kama ambaye aligongwa kichwani. Bwana Minito alikamatwa mwezi Machi kwa madai ya kuhusika katika mashambulio ya kwenye mashamba na hoteli. Lawama zaidi kuhusu vurugu hizo zimewaangukia wafugaji wanaokabiliana na kiangazi na ambao wamekuwa wakipeleka mifugo yao katika mashamba binafsi. Lakini pia inasemekana kuhusishwa na uchaguzi ambao utafanyika mwezi Agosti mwaka huu. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anaripoti kutoka Nairobi.
Mwili huo ulipatikana ukielea kwenye mto mmoja maeneo ya Machakos iliyo takriban kilomita 50 kutoka jiji la Nairobi. Polisi wanasema kwamba walimtambua kwa stakabadhi ambazo zilipatikana mfukoni mwake. Familia bado haijamtambua. Aidha, polisi wanasema kwamba wanashuku aliuawa kwa sababu ya majeraha yaliyopatikana katika kichwa chake. Bwana Thomas Minito alikamatwa mnamo tarehe 30 mwezi Machi na kushtakiwa kwa madai ya uchochezi maeneo ya Laikipia, ambapo wafugaji wamevamia mashamba ya kibinafsi na pia kuna mhifadhi mmoja ambaye alipigwa risasi. Kwa sasa kuna operesheni ambayo bado inaendelea ili kuwafurusha wafugaji hawa baada ya mmiliki mmoja mashamba kupigwa risasi na kuuawa mapema mwezi Machi. Na sasa wafugaji wenyewe wanadai kwamba polisi sasa wanawaua mamia ya wanyama ili kuwalazimisha kutoka kwenye maeneo hayo.
Ni Ferdinand Omondi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump anaondoka nchini kwake Marekani ndani ya saa chache zijazo kuanza ziara yake ya kwanza ya nchi za kigeni tangu aingie madarakani. Ataanzia Saudi Arabia. Polisi nchini Kenya wamesema wameupata mwili wa mwanasiasa anayehusishwa na kuchochea fujo katika jimbo la Rift Valley. Wamesema mwili wa Thomas Minito umepatikana ukiwa unaelea katika mto wa Athi kusini mwa mji wa Nairobi. Elimu duni kuhusu umuhimu wa bima, urasimu wa upatikanaji wa bima na gharama kubwa za bima nyingi zilizopo ni baadhi tu ya sababu zinazowafanya mamilioni ya Watanzania kushindwa kuwa na bima ya afya. Mjasiriamali Lilian Makoi amegundua njia ambayo itaondoa urasimu wa upatikanaji wa bima na gharama za huduma ya bima yake inaonekana kuwa rahisi kwa wateja wengi wenye kipato cha chini. Mwandishi wetu Sammy Awami ameangazia zaidi mchango unaotarajiwa kutolewa na huduma hii ya bima jamii.
Ni huduma ya muhimu, lakini wengi hawanayo. Bima ya aina yoyote ile si jambo linalotiliwa maanani na Watanzania wengi na kwa kweli watu wengi barani Afrika. Wengi hukidhi gharama za dharura mbalimbali kupitia wanachama wa vikundi vya watu wanaofahamiana.
Wanafanya vikoba sio kwa ajili tu ya maendeleo, lakini pia kwa ajili ya kuchangiana kwenye majanga ya aina yoyote yatakapotokea, kwa mfano magonjwa, kwa mfano ajali, ukame na vitu vya namna hiyo.
Lakini taratibu teknolojia inaanza kulibadili hili. Miaka miwili iliyopita, watumiaji wa simu za mkononi hapa Tanzania waliongezeka kwa asilimia 25, jambo ambalo wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanasema wanashawishika kwamba simu za mkononi kwa hakika zinaweza kutumika kubadilisha maisha ya watu. Na hiyo ndiyo fursa ambayo kampuni ya Jamii Afrika kupitia huduma ya bima jamii iliiona na kuitumia. Kwa kutumia aina yoyote ile ya simu ya mkononi, mteja hujisajili na huduma ya bima na kufanya malipo kwa kiwango kidogo cha pesa cha hadi $1 kwa mwezi.
Kwa hiyo sisi ni kampuni ya teknolojia ambayo tumejenga mfumo wa kuwawezesha wateja kupata huduma za bima kwa njia ya simu au kwa urahisi zaidi. Na tumeingia ubia au ushirikiano na kampuni ya bima inayoitwa Jubilee Insurance, ambao jukumu lao hasa ni kuhakikisha kwamba wateja wa jamii wanapata huduma za matibabu kwa kiwango cha juu katika hospitali mbalimbali.
Inafanyaje kazi? Ni kama kutuma au kupokea pesa kwa njia ya simu. Mteja hupiga namba maalumu na kisha kufuata maelekezo. Mwishoni mwa maelekezo hayo, mteja hupata namba maalumu ambayo ataitumia kila mara anapohudhuria hospitali.
Kilichonishawishi kikubwa sana kwa sababu hawana gharama, gharama zao ni za chini. Yeah. Na ni rahisi sana kujiunga kwa sababu ni mtandaoni.
Wakati ambapo watumiaji wa simu za mkononi wamefika zaidi ya milioni 40 nchini Tanzania, wengi wanaamini kwamba huduma kama hii ya bima jamii itarahisisha upatikanaji wa huduma za afya na kuokoa maisha ya watu wengi. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ataendeleza harakati za majeshi ya Ufaransa dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu huko Afrika Magharibi. Rais Macron amezungumza akiwa ziarani nchini Mali, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya Ulaya. Ngome ya wanajeshi wa Ufaransa iko kaskazini mwa nchi hiyo na vikosi hivyo viliingia kupambana na wapiganaji katika ukanda wa Sahel tangu mwaka 2013. Zawadi Machibya anaarifu.
Katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Gao unaosimamiwa na wanajeshi wa Ufaransa nchini Mali, Rais Emmanuel Macron analakiwa na mwenyeji wake Rais Ibrahim Boubacar Keita. Ziara ya Rais Macron nchini Mali inakuja wiki moja tu baada ya kuapishwa kwake kuwa rais wa Ufaransa. Ni ziara mahususi kukutana na vikosi vya Ufaransa ambavyo vimekuwa vikipambana na wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mwa nchi tangu mwaka 2013. Katika mkutano wa pamoja na mwenyeji wake Rais Ibrahim Boubacar mbele ya waandishi wa habari, Rais Macron anaelezea nia yake kudhibiti usalama katika ukanda huu akishirikiana na Ujerumani, mshirika wake ndani ya Umoja wa Ulaya.
Dhamira ya Ufaransa katika harakati hizi iko upande wenu kwa ajili ya usalama wa Mali na ukanda wa Sahel, kwa kuendeleza wajibu wa vikosi vyetu ambavyo nitazungumza navyo, na pia kujitoa kikamilifu kutekeleza wajibu wetu kidiplomasia na kisiasa katika mpango tuliokubaliana.
Ni ziara ya pili ya Rais Macron ugenini akiwa rais. Ya kwanza ilikuwa Ujerumani kwa Kansela Angela Merkel mjini Berlin siku moja tu baada ya kuapishwa. Vikosi vya Ufaransa vitaendelea kusalia nchini Mali vikishirikiana na wanajeshi wa Mali dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu na katika ukanda wa Sahel. Vikosi 1600 vya Ufaransa vimekita ngome katika mji wa Gao nchini Mali. Viliingilia kati na kuyaondoa makundi ya wapiganaji ambayo yaliteka nyara sehemu kubwa ya Mali. Wanajeshi wa Ufaransa pia wako nchi jirani za Mauritania, Niger, Chad na Burkina Faso wakiwa na vifaa vizito vya kijeshi kukusanya taarifa za kiintelijensia. Hata hivyo, mashambulizi ya wapiganaji yamekuwa yakiendelea. Mwaka jana pekee watu 300 waliuawa. Kupitia ziara hii nchini Mali, Rais Macron anasisitiza umuhimu wa ushirikiano ndani ya Muungano wa Ulaya katika vita dhidi ya wapiganaji katika mataifa haya ya Afrika Magharibi. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dai Yusuf na taarifa za michezo. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Naam, msimu wa soka Ulaya umekaribia kumalizika kwa maana kwamba sasa tunakaribia kujua hatima ya Arsene Wenger. Kuna uwezekano mkubwa sana Gunners wakakosa kumaliza katika nne bora katika ligi kuu ya England, ikiwa mara ya kwanza katika miaka 20 yote aliyoongoza timu hiyo. Mkataba wake unamalizika baada ya fainali ya kombe la FA ambapo bodi inatarajiwa kufanya kikao kujadili nafasi hiyo ya meneja. Mechi ya Arsenal ya mwisho ya ligi wanakaribisha Everton nyumbani na huenda ikawa mechi ya mwisho ya Wenger katika uwanja wa Emirates. Na mbali na Wenger, macho yote yataelekezwa Liverpool, Arsenal na Manchester City katika makabiliano ya kufa kupona kuamua iwapo watafuzu kushiriki moja kwa moja kombe la klabu bingwa Ulaya msimu ujao au la. Klabu hizo tatu zinashikilia nafasi ya 3 hadi 5 katika ligi kuu ya England na wametengana kwa pointi 3 pekee wanapoingia duru ya mwisho siku ya Jumapili ya mtanange huo. Timu ya vijana wa chini ya miaka 17 kutoka Tanzania imewasili mjini Port Gentil, Gabon kwa maandalizi ya mechi ya maamuzi ya siku ya Jumapili iwapo itaingia nusu fainali na muhimu zaidi kombe la dunia nchini India baadaye mwaka huu. Hata hivyo, timu hiyo itakuwa bila mchezaji Isa Makamba siku ya Jumapili kutokana na jeraha. Tanzania ipo katika nafasi nzuri kwa sasa, maana tayari wanazo pointi 4 na wanahitaji kutoka sare tu ili wafuzu nusu fainali hizo. Niger ilipigwa na mabingwa tetezi Mali hapo jana mabao 2-1 na wao sasa wameshatupwa nje. Ushindani wa uongozi wa kundi B sasa ni kati ya Mali na Serengeti Boys ambapo wamelingana kwa pointi na wingi wa mabao.
Tumemwacha mchezaji mmoja Isa Makamba kwa sababu alikuwa ameumia tukiwa tumeanza mazoezi hapa kabla ya kuanza mashindano, na kwa sababu ya maumivu yake inabidi awe na utulivu na apate tiba. Kwa hiyo ni Isa Makamba peke yake ndiye amebaki. Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania wote kwamba dua zao zinafanya kazi na tunatumai kwamba wataendelea kutuombea dua katika mchezo wetu wa mwisho wa makundi, na hatimaye tukishafanikiwa kuingia kwenye semifinals basi dua bado ziendelee kwa wingi sana. Watanzania hatutawaangusha. Tunathamini sana dua zao.
Naam, ni hayo tu katika michezo. Turudi kwake Zuhra Yunus.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Hoteli nyingi duniani hucheza mziki wakati wateja wakiwa wanakula. Aghlab ni mziki laini wa jazz au hata nyimbo za taratibu za mapenzi. Lakini mgahawa mmoja hapa London umeanza mtindo wa kipekee kuhusisha mziki na chakula. Victoria Uwonkunda anatuarifu zaidi.
Mpishi Rafa Zaramba akikorofisha maakuli katika mgahawa wake hapa London, na yuko makini kutafuta ladha murua kabisa ili kukifanya chakula kuwa kitamu zaidi. Lakini pengine kuna kitu kimepungua hapa, sio viungo wala nini, bali mziki laini. Msanii huyu wa mziki Paul Reson ametunga mziki ambao ana imani utakusaidia kumeza chakula vizuri.
The way I kind of thought about this was to try turn this meal into a story.
Jinsi nilivyofikiria kuhusu hili, nilikuwa nataka kujaribu kufanya chakula kuwa kama hadithi.
So the chef basically gave me his sort of initial ideas, and then I basically started thinking about, how can I turn this into a narrative?
Kwa hiyo, mpishi awali alinipa mawazo yake, na mimi nikafikiria jinsi ya kujieleza au kutengeneza muziki.
How can I make music from this?
Mgahawa huu tayari una mtindo wake wa kipekee ambapo watu hula gizani, na kwa kila mlo, kila chakula kina mziki wake maalum. Hapa wateja wanapelekwa nyuma ya pazia ili kwenda kufaidi mlo unaoambatana na mziki mororo katika chumba chenye kiza. Na kutokana na giza hili, ni vigumu mimi kukuonesha hasa kinachoendelea hapa. Na baada ya mlo na kurejea kwenye mwanga, je, wanasemaje?
It made me think a lot more, to be honest, which is really weird.
Ilinifanya nifikiri sana, kusema kweli ni ajabu.
It made me feel like I was underwater.
Ilinifanya nihisi kama vile niko ndani ya maji.
Really, I wasn't.
Na makofi ya pongezi yalifuatia kuonesha mafanikio. Na kama wasemavyo, ikiwa mziki ndiyo chakula cha mapenzi, basi endelea kucheza. Victoria Uwonkunda, BBC.
Masuala ya kula kizani kutanswame. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusu taarifa hiyo hiyo. Naanza na Twitter yake King Majuto wa Geita, anasema siwezi kula gizani kabisa. Nakumbuka hadithi ya Mzee Tola alikula konokono kwa sababu ya giza. Na hapa na Twitter nyingine, Isaya Sambo wa Dodoma anasema kweli duniani kunaibuka vituko kila leo, unakula chakula gizani kuficha nini? Hata nikipewa chakula bure sitakula hapo. Na huu ujumbe kupitia Facebook, Shaaban Muhammad wa Arusha anahisi pilau ingeendana na taarab. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye uwe na kifua haswa cha mbele na cha nyuma kufanya hivi. Wapiga mbizi hao kutoka masafa ya mbali usawa wa bahari wamekuwa wakifanya mazoezi juu ya majabali ya Mexico kwa ajili ya mashindano ya dunia yatakayofanyika huko Ireland mwezi ujao. Tizama hapo. Jonathan Paredes kutoka Mexico na David kutoka Marekani wamepanda jabali hilo kabla ya kupiga mbizi mita 24 kwenda chini. Tizama, uwe na kifua. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane wiki ijayo.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono na weekend njema.